Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuandika historia nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kuwa klabu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuondosha Rivers United, MZEE WA JAMBIA ainyoshea mikono klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kufuzu hatua hiyo ya nusu fainali. Na kama bado humjui huyu MZEE WA JAMBIA, ni yule jamaa ambaye alikuwa ametamba sana hapo awali kuhusiana na ile kauli yake ya shughuli yako imeishia hapa, na iliibuka mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka draw dhidi ya klabu Africa, na yeye mwenyewe alisema kwamba shughuli ya Yanga imeishia hapo. Alikuwa akiamini kwamba katika mchezo wa marudiano Yanga hawawezi wakafanya chochote na mwisho wa siku wataondoshwa, lakini mambo yakawa tofauti na klabu ya Yanga wakafanikiwa kuifunga hiyo klabu African kwa bao 1-0, bao la Stephane Aziz Ki, na kufuzu hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Sasa hii leo ametengua kauli yake na amekuwa akiwasifia sana Yanga. Msikilize hapa akiwasifia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo so far kwa sasa mimi naweka mikono yangu juu, hakuna kitu ambacho na wadai Young Africa.
Imeishia hapa shughuli yao, unaivunja rasmi?
Ile ishavunjika siku nyingi. Ile ishavunjika siku nyingi, na ambacho nimejifunza ni kwamba hupasi kumkatia tamaa binadamu. Umeelewa? Hupasi kumkatia tamaa binadamu. Umeelewa? So ile ilishavunjika siku nyingi sana ya shughuli ya Young Africa. Ile story nzuri ya Young Africa kwenye michuano ya kombe la shirikisho inaendelea mpaka fainali. Kwa hiyo so far kwa sasa mimi naweka mikono yangu juu, hakuna kitu ambacho na wadai Young Africa.
Imeishia hapa shughuli yao, unaivunja rasmi?
Ile ishavunjika siku nyingi. Ile ishavunjika siku nyingi, na ambacho nimejifunza ni kwamba hupasi kumkatia tamaa binadamu. Umeelewa? Hupasi kumkatia tamaa binadamu. Umeelewa? So ile ilishavunjika siku nyingi sana ya shughuli ya Young Africa. Ile story nzuri ya Young Africa kwenye michuano ya kombe la shirikisho inaendelea mpaka fainali.
Shukrani sana.